Shukuru kwa neema na fadhili zako ambazo zimekuwa nyingi kwetu tangia tuliingia katika kikao hiki masaa ya asubuhi. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi hata wakati wa pumziko ya lunch ya mchana, Mfalme. Tunapoenda katika Bible study, Mfalme, kuwa pamoja nasi, ongoza kwa Roho wako Mtakatifu. Mnenaji wa masaa haya, Mfalme, akanene unayotaka tukayasikia adhuhuri ya leo. Muongoze, kuza mdomo wake kwa kaa la moto, akanene yatokayo kwako. Katika Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen. Ni nafasi nyingine ambayo tumeweza kupata ya masaa ya saa 9 tuweze kujumuika pamoja katika kipindi cha jioni ambacho tunaita ni kipindi cha Lala Salama. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa vipili, unajua watu wakiwa vipili, nakumbuka watu wakiwa vipili, tulikuwa tunaenda sinema kuona sinema mbali sana, ambapo ulikuwa unaona ya kwamba tulikuwa sinema ilikuwa inatangazwa tarehe 11 kila mwezi, kulikuwa na sinema ile ambayo ilikuwa inaitwa Watoto Kaa Chini, Watoto Keti Chini. Unajua watu wazima ndio walikuwa wanasimama, sasa watoto hawakuwa wanasimama, sababu watoto kusimama ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba hamna nidhamu. Sasa ilikuwa katika ile hali ya ilikuwa ile katika hali ya tarehe 11 tulikuwa tunajiandaa, ulikuwa unafanya kazi mingi ili at least leo tarehe 10, tarehe 9, tarehe 8 unafanya kazi mingi, unakuwa mzuri kwa familia, yani kwa wazazi unakuwa mzuri sana, yani unafanya kazi nyingi, yani mpaka mzazi anashindwa, kwani huyu amekuwa mzuri aje? Little did they know that tulikuwa tunajua tarehe 11 iko wapi? Iko karibu. Sasa tarehe 11 inapoweza kufika, tulikuwa tunajiandaa kwenda sinema ambapo ilikuwa na vipindi vitatu. Sinema ilikuwa na vipindi vitatu, sababu kulikuwa na kipindi cha kwanza, mnawekewa sinema ya kwanza, mnawekewa sinema ya pili na mnawekewa ile sasa ya tatu. Na katika ile sinema ya tatu ambapo ndipo DJ alikuwa anatangaza, anasema ya kwamba hiki ndicho kipindi cha Lala Salama. Sasa tulipoweza kusikia kwamba ni kipindi cha Lala Salama, tulikuwa tunajua sasa hapo ndio tunajua kwamba sasa sinema hapo ndio inashika moto. Sasa nasi tukiwa vieje tulikuwa tunajiandaa katika kipindi cha Lala Salama. Hata sisi tulikuwa na kipindi chetu cha Lala Salama, sababu tulikuwa tunajipanga na mayai ambayo yameoza. Sasa wale ambao walikuwa wamesimama, sasa ndio tulikuwa tunapanga sasa waketi. Tunaona hata sisi tulikuwa wajanja. Kwa hivyo mkirushiwa mayai mkiwa mmesimama, itabidi uketi ili usigongwe na hiyo nyingine. Kwa hivyo sasa tumefika wakati wa kipindi cha hiki ndicho kipindi ambacho watu wanatarajia sana, watu wako na matumaini makubwa sana, watu wako na mambo mengi sana, ambapo wanakuwa ya kwamba wamepanga ya kwamba katika hiki ndipo wataweza kupata hiki na kile kingine. Sijamaliza kusema ya kwamba tulikuwa wakati huo inabidi sasa ikifika tarehe 10 unakumbusha mzazi ya kwamba na ukumbuke kesho tunaenda sinema. Sasa tulikuwa tunashikana tukiwa vijana wengi, yani unashikana vijana kama 40. Ulikuwa unashikana vijana, si vijana wachache, vijana kama 40. Juu mkienda mkiwa vijana wachache mtatandikwa, sababu wajua sinema ilikuwa na watu walikuwa wanakuja wa aina nyingi. Yaani vijana walikuwa wanatoka, yani hiyo hiyo moja ilikuwa inaonwa na watu wengi. Unajua sasa watu wanaposikia ya kwamba mnaenda sinema kuona wanashtuka. Ilikuwa nadra sana kupata ya kwamba kuna watu wako na TV kwa nyumba. Ilikuwa ngumu sana kupata TV kwa nyumba. By the way, wakati huo wetu TV ile ambayo ilikuwa kwa kijiji ilikuwa TV moja yenye ilikuwa black and white, kile kikubwa sana, ilikuwa imepewa mtu na mzungu. Yaani mzungu aliponunua ile colored akampea hiyo black and white. Kilikuwa kinatoshana na meza kubwa sana ya 30 inches. Hiyo ndio TV ambayo ilikuwa kwa kijiji. Yaani mpaka walimu wenyewe tunapoenda shule wanauliza, yani sisi tunapoona zile Bold and the Beautiful, ile kipindi ilikuwa inaitwa Bold and the Beautiful. Sasa Tulikuwa tuna narrate kwa walimu wanatuita saa 4 tuwanarrate hiyo story vile ambavyo ilikuwa inafanya nini, hiyo kipindi vile inaenda. Alafu ingine ilikuwa inaitwa The Rich Also Cry. Eh? Hizo ndizo programs zenye zilikuwa katika hizo enzi ni za zamani, na zilikuwa tamu sana, si kama hizi zinaachua na watu ambao hawana nguo. Hizo zilikuwa mzuri sana. TV wakati huo ilikuwa na adabu, si kama TV zenye saa hii hazina adabu. Sasa tulikuwa katika hiyo hali unapewa nafasi sasa. Hiyo nimekuambia ya TV. Sasa turudi ya sinema. Ya sinema sasa hii ilikuwa ya The Hard Way, The Only Way. Hizo ndizo sinema ambazo zilikuwa wakati huo. Alafu ilikuwa ingine ya 007 ya James Bond. Hizo ndizo zilikuwa sinema. Sasa zile ambazo tulikuwa tunaenda kuona wakati huo, na zingine za Arnold Schwarzenegger. Hizo ndizo tulikuwa tunaenda kuziona ambazo zilikuwa zimewekwa kule kwa zilikuwa. Sasa ile ambayo ilikuwa ni ya kushangaza, kuna wakati ambapo sinema zikiendelea, wajua ile ilikuwa ni kada, ilikuwa ni video camera. Sasa kuna wakati ambapo sinema ikiwa inaendelea hivyo inavyoendelea, katika ile hali unajua kilikuwa kina project kinaenda hivi. Sasa katika hiyo hali ya kurotate inakatika. Sasa ikikatika pale ile inakuwa blackout. Hii historia ilikuwa tamu. Ilikuwa tamu. So hiyo ndio history ya sinema. Mwisho mwisho katika ile ya Raha Salama ndipo ambapo tuliomba ruhusa tukaenda. Sasa wakati wa kurudi tulikuwa tunaenda tukiwa mahali moja, lakini wakati wa kurudi hakuna mtu alikuwa anarudi na mwingine, sababu sinema inapoweza kufika ile Lala Salama, unakuta sasa ile vita mlikuwa mnaundwa, mnatandikwa vitu, unasikia mayai imerushwa huko, unasikia viboko imelia. So ile vita ambayo mlikuwa mnapigwa, hakuna mwenye alikuwa anangojea mwingine aende na yeye. Hata kama ulikuwa na ndugu yako mdogo, unamwacha, unaenda kutandikwa vita ingine nyumbani, sababu uliacha ndugu yako na usema unaenda naye nini. Sasa mambo yalikuwa kama namna hiyo. Sasa kuna wakati mmoja ambao nakumbukaga katika hiyo sinema, mahali ambapo nilisema sitawahi kanyanga sinema tena. Tumeenda kule kunaitwa Mwandantu huko juu, tukaenda kwa hiyo kiwanja hiyo ya Kokokore hiyo. Sinema zikabamba ikawa mzuri sana. Sasa wakati wa kwenda nyumbani vile tulitandikana pande ile, tukakuta ya kwamba wengine nao wenyewe walikuja na chupa wakavunja vunja. Si unajua hakuna mtu alikuwa na viatu. Amevunja vunja vichupa wameweka kwa njia. Sasa hapo ni mguu niponye, alafu pande ile mmetandikwa, pande ile mnakuta wengine wame. Sasa unavuka unavukia kadhita huko chini. Na ile kadhita si ile kadhita yenye iko saa hii mawe mawe. Wengine wanaenda na maji. Ilikuwa historia, ilikuwa tamu, lakini hiyo ilikuwa ni wakati huo. Sasa acha turudi katika historia ya kanisa. Praise God. Na tuombe. Tunalinua na kulishukuru jina lako mtakatifu, Mungu wa mapenzi, sababu ya rehema na fadhili zako ambao kila kuchao zinakuwa mpya. Tunaomba ya kwamba ukaweza kutembea pamoja nasi katika safari hii ya uchunguzi wa maandiko matakatifu, ili tukaweza kupata na kuelewa kile ambacho umetupangia. Tungependa kuelewa zaidi zaidi na mno, tuweze kufahamu mahali ambapo tulitoka na mahali ambapo tunaenda na mahali ambapo historia inaishia. Wema wako uwe pamoja nasi katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa moja kwa moja tuweze kuchunguza sasa maandiko matakatifu. Tuachane na historia hizo ambazo tulikuwa nazo, sasa tuingie katika maandiko matakatifu, sababu hizo historia tulikuwa nazo ni za zamani. Sasa tukuja katika historia hizi zingine sasa, sababu nazo ni historia pia. Makena hakuwa amezaliwa wakati. Kuna wengine hata Ayubu hakuwa amezaliwa wakati. Kuna wengi. Hata sitaki kutaja majina wazee wengine, lakini kuna wengi. Wakati hawakuwa. Okay, ningependa tuweze kuangalia katika historia inasema nini? Wajua nimekupea historia sababu historia iko na maana. Wajua nilikuwa nataka kukuonyesha wakati nimeleta hiyo historia jinsi ambavyo tumetoka mbali, historia iko na maana. Historia iko na maana. Wajua kuna watu ambao hawaelewi ya kwamba historia iko na maana, lakini historia ukoro wa mambo iko na maana. Jina ni Elder Njoroge, na nashukuru Mungu sababu ya kuniwezesha kunipea nafasi hii. Historia iko na maana.
Dini ambazo tunazo na dini ambazo tuko ndani yazo, dini ambazo ziko katika dunia hii, zote ziko na historia. Na dini kuna mahali ambapo zilitoka, na kabla ya zitoke mahali zilitoka, kuna yule ambaye alikuwa na akili zake na uanzilishi wa dini ambazo tunazo, ambazo tunaziona, ambazo zinafanya vituko, ambazo hazifanyi vituko, zote kuna yule ambaye alikuwa katika akili zake, alipanga jinsi ambavyo dini zitakavyoweza kuwa. Nataka kuleta kwenu mada hii ya leo kuhusu dini nyingi ambazo tunazo katika dunia. Na swali ni hili ambalo ni swali la msingi. Katika dini hizi zote ambazo tunazo katika dunia hii yetu, ni zaidi ya dini 500 ambazo kila dini iko na imani yake na kila dini iko na imani yake. Lakini kile ambacho kinanishangaza katika mahala ambapo tunaenda, mahali ambapo tunasema ni Kanani ya mbinguni, ni mbingu moja. Sasa hapo ndipo ambapo ningependa hata wewe mwenyewe unapoweza kufikiria, unapoweza kuwaza, ujiulize swali, katika dini hizi zote zenye hatupatani, zenye kila dini iko na mambo yao, kila dini iko na shughuli zao, je, tunaenda mbingu moja? Jambo lingine ambalo ningependa ujiulize, dini hizi zote zinaabudu Mungu mmoja? Ningependa ujiulize pia, dini hizi zote ziko na imani moja? Dini hizi zote ziko na Biblia ngapi? Wajua kuna dini ambazo zinasema ya kwamba Biblia imeweza kuwa ni Biblia imekatwa katika sehemu mbili. Kuko na New Testament, kuko na Old Testament. Kuna wale ambao wameshikilia Old Testament na kuna wale ambao wameshikilia New Testament, na kuna wale ambao katika dini hizi wameshika vyote wakijua ya kwamba ni sauti na ni neno la Mungu. Praise God.
Amen.
Kuna wale ambao wanajua katika dini na katika Biblia misingi yao yote imejengwa juu ya manabii na Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Praise God. Na ndio maana yake mahali hapa ama wakati huu ama nafasi hii ambayo tumeweza kupata, ningependa tuchunguze ama tuangalie kidogo kuhusu jinsi ambavyo hizi dini zilivyo na mahali ambapo zilianza, na tukianza kutoka kule mwanzo kabisa mpaka tumalize, tuone dini yenu iko wapi. Kila mmoja ni vizuri aweze kuangalia, na kama kunawezekana ama kutawezekana, ni vizuri uweko na Biblia yako ama uwe na kitabu cha notebook uweze kuelewa na kufahamu ya kwamba dini yenu ilitoka wapi. Sababu kuna uwezekano ya kwamba uko katika dini ambaye ni dini tu chombo, lakini hakuna mahala kinakupeleka. Na ndio maanake waimbaji na watunzi wa nyimbo ambazo zinaendelea huku wanasema ya kwamba usiwe kama makanga wa matatu ambao wanasema tuendeni na hakuna mahali ambapo wanafanya nini, wanaenda. Ni vizuri uelewe leo hii dini yako inakupeleka wapi. Dini yako ni chombo ambacho kitakufikiza Kanaan, ama ni chombo ambacho ni kama kile cha baba huyu baba ambaye ni Raila. Ni vizuri uweze kuelewa. Ni vizuri uweze kuelewa kama dini yako ni dini ambayo iko na mwelekeo ama haina mwelekeo. Hatupingi wala hatupingi dini yoyote, lakini sasa tunataka dini ijengwe katika maandiko matakatifu. Ni vizuri nisomewe, msomaji wangu, ni vizuri ungeweza kunisomea niweze kuweka msingi wa mada ya leo. Unisomee katika kitabu cha Isaia 34 mstari wake wa 16, ambapo naomba niweze kuweka mada ya mchana wa leo katika kitabu hicho.
Isaia 34 fungu la 16
Ndio.
inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, Kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Asante sana. Anasema ya kwamba tafuteni katika Bwana, kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo sisi mahala ambapo tunatafuta dini zetu tunazitafuta katika kitabu cha Bwana. Hapo ndipo tu ambapo misingi yetu inaweza kuwa katika kitabu cha Bwana. Ndiposa tukaweza kuchunguza na kujua katika kitabu cha Bwana kuko namna gani. Kwa nini Mungu ni mmoja na madhehebu katika dunia ni mengi? Ningependa bado msomaji wangu nisomee katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 29. Mhubiri ni 7 mstari wa 29.
Nasema,
Yes.
tazama, hili tu nimeliona,
Tazama. Tazama hili tu nimeliona.
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu,
lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
lakini mwanadamu sababu ya unyofu wake amebuni mabunifu mengi. Na ndio maana yake unakuta ya kwamba katika ubunifu na katika ubunifu ambapo Mungu ameweza kumfanya mwanadamu, naye mwanadamu akawa zaidi sasa naye ni mbunifu, amekuja na mambo yake katika mambo ya kuabudu, amekuja na mambo yake katika hali za mtazamo. Msomaji wangu, naomba uniangalilie katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa kwanza na 6.
Waefeso 4 fungu la 4 hadi 6. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito wenu.
Asante sana. Kidogo simama pale, tusiende mbio sana msomaji wangu, ningependa turudi kidogo tuweze kwenda taratibu na polepole, sababu tuna wengi ambao wanasikiza. Waefeso ni 4 mstari wa kwanza hadi 1 hadi 6 inasema hivi. Soma msomaji.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Na wasi mimi. Yes.
Verse 2, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Verse 3, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. 4, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Asante sana, asante sana. Anasema ya kwamba Paulo yeye ndiye ambaye ni mfungwa katika Kristo, ambaye analeta hiyo hoja kwa mandugu zake ambao walikuwepo, ambapo watakuwepo. Anasema ya kwamba zote tuwe katika mwili mmoja, roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Kwa hivyo anawasihi sana zote tuwe katika umoja, umoja. Na ndio maana yake Yesu alipoweza kuwa akipaa mbinguni akasema ya kwamba nawaachia nini?
Msaidizi ambaye ni Roho.
Akawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sababu alihitaji watu wawe katika umoja, na umoja huu ndio ambapo unafanya watu wote waweze kushirikizwa katika mambo yote ya dini. Na ndio maanake wanapoweza kutenda na kutekeleza wajibu huu ambao Yesu aliweza kuachia, wanakuwa na umoja katika utendaji na wanakuwa na umoja katika mambo yote. Anasema ya kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni baba wa wote. Ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Yaani ni utimilifu katika kila jambo. Yaani imani moja, yaani kila kitu iwe katika Bwana mmoja.
Unajua, nashangaa, hata wewe mwenyewe unashangaa kupata katika area yenu. By the way, kuna mahali ambapo ndugu mwingine alikuwa ananieleza ya kwamba kwao kanisa ni kama 20 area moja. Area moja ni iko na nusu eka, lakini ni kama kanisa ndizo zimekombolewa ziko nyingi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba kila mmoja anapoweka vyombo vyake, mwingine anaweka vyombo vyake, wote wanaabudu Mungu mmoja, kuliko washikane waabudu Mungu mmoja, wanakaa ni kama wanapigana. Unajua, Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali ambapo pako na magombano. Mahali ambapo pako na marumbano, Roho wa Mungu hawezi kukaa, uweze kujitoa, sababu Roho wa Mungu tunapoweza kuangalia katika Mwanzo tunaona ya kwamba kulikuwa giza, kulikuwa utulivu, kulikuwa kila kitu. Lakini Roho wa Mungu, maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 1 ya kwamba alitulia. Alitulia. Kuna mtu ambaye alikuwa anatueleza ya kwamba samaki wanapoweza kuwa, unapopiga kelele huwezi kupata samaki. Sasa hivi ndio tulikuwa tunaelezwa hivyo. Kwa hivyo Roho wa Mungu naye hataki kelele, anataka utulivu. Anataka utulivu wa mambo ili aweze kufanya maamuzi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba dini zimekuwa nyingi katika ulimwengu wote, madhehebu yamekuwa mengi na yanazidi kuongezeka baada ya kuongezeka. Baada ya Yesu kupaa mbinguni hakukuwa na dini nyingi, lakini alipoweza kupaa madhehebu yalizidi kufanya nini? Kuongezeka. Kufikia mwaka wa 1800 BK, before Christ, kulikuwa na madhehebu kama 500. Ndio madhehebu ambayo yalikuwa katika dunia ile. Lakini kufikia mwaka wa 2001, kutoka mwaka ule ambao nimeweza kukueleza, unapata watu wameweza kuongezeka na madhehebu yameweza kuongezeka. Kufikia mwaka wa 2001 madhehebu yakawa 33,000. Unaweza kuimagine yenye mwaka wa 1800 BK unapata ya kwamba madhehebu yalikuwa 500, na unapoweza kuangalia baada ya Yesu kufa kutoka 500 wameongezeka ama madhehebu zikaongezeka zikafika 33,000. Tukawa na Roman Catholic 242, zikawa makanisa 242, si 50, 42. Tukawa na Orthodox makanisa 718. Huo ni mwaka wa 2001. Tukawa na Anglican makanisa 168, na tukawa tumesema Anglican ngapi? Yaani ya mshiki, yaani nafundisha na mshiki. Sasa mnataka niendelee kufundisha na mshiki.
Anglican 168, Orthodox 714.
Asante. Tukawa na Anglican 168, Protestants zikawa 8,000, 9,000, sorry, 9,000, si 8, 9,000. Na hii iko katika historia. Ukitaka enda uchunguze katika historia. Enda uchunguze katika historia utapata hizi vitu ambazo nafundisha. Sababu nimetoa mahali ambapo zinafaa ziwe. Mimi sina, ni kuchunguza na chunguza. Kwa hivyo hata wewe kuwa mtu wa kuchunguza, na nimekuambia historia ni kitu cha maana, sababu historia, pasipo historia hakuna kitu ambacho unaweza shika. Na ndio maana yake maandiko matakatifu inasema nini? Yanasema nini? Sababu hatujui kuhusu jinsi ambavyo kulikuwa. Anasema hapo mwanzo Mungu kulikuwa, dunia ilikuwa ukiwa, utupu.
Mbona unaamini kulikuwa hivyo? Ni sababu ya historia. Vivyo hivyo chunguza katika historia. Tunapata kuelewa Protestants ilikuwa 9,000, Independents ilikuwa 22,000. Kuna kanisa ambayo inajiita Marginal ilikuwa 1,600. Miaka 7 baadaye, mwaka wa 2008, madhehebu yaliongezeka kutoka 33,000 mpaka 39,000. Madhehebu yanazidi kufanya nini? Kuongezeka. Na mbingu tunaenda moja, na Mungu ni yule yule moja, na Biblia ni ile moja, na Biblia bado ni ile moja. Bado tunaongezea madhehebu, hatuongezei Biblia, hatuongezei Mungu, hatuongezei mbingu. Bado mbingu ni ile ile, bado Mungu ni yule yule, bado Biblia ni ile ile. Kufikia mwaka wa 2025 inaonekana ni kama makanisa yataongezeka ama idadi itakuwa imefika 55,000 makanisa ambayo yatakuwa katika dunia itakuwa around 55,000. Sababu madhehebu yaliongezeka mwaka wa 2008 mpaka sasa, hiyo ni miaka kama mitatu na nusu, madhehebu yaliongezeka kutoka 39,000 mpaka 43,000. Inadhaniwa kuwa katika percentage yenye makanisa inajiongeza, katika percentage yenye, wajua kuna vitu ambavyo vinaitagwa kufanya calculation. Unafanya idadi, unajumuisha. Inaonekana tunapoweza kufikia miaka kama ya 2025 huko, makanisa itaweza kuwa imefika idadi ya 55,000. Katika taifa letu la Kenya, kufikia mwaka wa 2009 madhehebu yalikuwa 1260. Sasa hapo ile tulikuwa tunasema dunia. Sasa Kenya kufikia 2009 madhehebu yalikuwa 1260. Baada ya miaka mitatu na nusu, Kenya wajua hapa ndipo kuna mambo na kuna vituko vingi. Baada ya miaka mitatu na nusu madhehebu yameongezeka kutoka 1260 yakafikia madhehebu 4,000. Bado madhehebu ni yale yale, bado watu ni wale wale, Biblia ni ile moja, mbingu ni ile moja, Mungu ni yule mmoja, lakini bado madhehebu yanazidi kuongezeka. Madhehebu yanazidi kuongezeka. Yanishangaza kuwa ya kwamba madhehebu yanazidi kufanya nini? Kuongezeka. Leo hii ningependa tuweze kuangalia na katika utangulizi wa kila jambo tuweze kuweka mambo vizuri kabisa, sababu tumesoma jinsi ambavyo madhehebu yameongezeka na yakipanda. Tujue sasa haya madhehebu yalianzia lini na yalianzia lini na yalianzia wapi na nani mwanzilishi wake. Moja kwa moja tunaingia katika dhehebu la kwanza. Dhehebu la kwanza lilianzishwa na Mungu mwenyewe katika bustani ya Edeni tarehe 7 siku ya kwanza mwaka wa kwanza. Praise God.
Amen.
Hii ni dhehebu ambayo ndilo dhehebu la kwanza, sababu Mungu katika utendaji na katika uumbaji wake katika siku 6 aliweza kufanya kazi, siku ya 7 akaweza kustarehe, na akastarehe siku ya 6 Katika mwezi wa kwanza, katika mwaka wa kwanza, na akastarehe na watu wawili ambaye ni Adam na Eve. Praise God.
Amen.
Mzee, kwani umestuka? Kwa hivyo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza katika dunia hii, Mungu mwenyewe alianzisha dini yake. Alianzisha dini yake yeye mwenyewe, akastarehe, akapumzika, akaitenga mbali na zingine, akawa na washiriki wawili peke yake, akawa na Adam na Eve, na akawa na wanyama wote, na entire universe ikawa chini ya ulinzi wake, na wote wakawa katika Sabato takatifu. Praise God. Mpaka hapo niko na imani ya kwamba tunaendeshana vizuri sana. Tunaendeshana vizuri sana. Kwa hivyo mwanzilishi wa dini ama dhehebu ya kwanza alikuwa ni Mungu. Wale ambao wanasemanga ya kwamba dini yao ni mzee sana, watuambie ya kwamba katika siku ya 7 katika mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza katika dunia hii, Mungu alipumzika na Adam na Eve, na akapumzika na wanyama wote, na akapumzika na entire universe, kama dini yao ilikuweko hapo. Unapoweza kupata jawabu ama unapoweza kutafakari hayo, ningependa kutia muhuri hapo na tuweze kusoma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi 3, ili mtu asije kusema ya kwamba mimi nilitoa kwa akili zangu. Msomaji wangu, naomba ya kwamba ufungue kitabu katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Soma maandiko yanasema namna gani?
Anasema basi mbingu na
Inasemaje? Pumzi ya Mungu ambayo ni neno lake linasema hivi:
nchi zikamalizika
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote,
na jeshi lake lote. Na siku ya saba
na siku ya 7
Mungu alimaliza kazi yake yote
Mungu amemaliza kazi yake yote aliyoifanya,
aliyoifanya, akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya 7,
akaacha kufanya kazi yake yote
akaachana na kazi yake yote
aliyoifanya.
aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku hiyo ya 7, akaitakaza,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
kwa sababu katika siku hiyo ya 7 Mungu alistarehe, akaachana na kazi yake yote.
Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote,
Hapa ni mwanzo, hapo ndipo mwanzo wa mianzo yote. Mungu tumtangulize, nawe ndiye mwanzo wa vitu vyote. Na sasa yeye ndiye ambaye amestarehe baada ya kufanya kazi, akasikia hapana, lazima mwanadamu pia aweze kupumzika pamoja na mimi. Praise God. Kwa hivyo siku ya 7 katika mwezi wa kwanza na katika mwaka wa kwanza, Mungu anastarehe katika kazi zote. Hujamaliza msomaji wangu?
Kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Verse 4. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ni hivyo mzee. Asante sana, tumeweza kupata ya kwamba jinsi ambavyo Mungu alivyoweza kuumba ulimwengu na akaweza kuita watu sasa awaonyeshe ama waingize katika ibada ya siku ya Sabato, na akaweza kuwaleta na akaweza kuwapatia Sabato na kuonyesha kielelezo katika siku ya 7 katika mwezi wa kwanza katika mwaka wa kwanza. Hakukuwa na miaka ingine hapo awali. Praise God. Hakukuwa na miaka ingine hapo mbele. Huo ndio ulikuwa mwaka wa kwanza na huo ndio ulikuwa mwezi wa kwanza. Hakukuwa na miezi. Ni siku ya 7. It is a clean whole day. Yaani katika siku lito, katika siku 7 za wiki hakukuwa na siku nyingine hapo mbele. Hakujawahi kuwa na mwaka mwingine, hakujawahi kuwa na mwezi mwingine. Sasa huyu Mungu ambaye ni muumba, ambaye tuliona ya kwamba katika Ufunuo 18 mstari wa Sita tukasema ya kwamba mcheni Mungu na kumpea utukufu. Utukufu ni wake na uguzwi. Na ndio maana yake tunataka kuleta jinsi ambavyo waabudu ama jinsi ambavyo dini zimekuwa na mahali ambapo dini zilitoka. Leo uweze kuelewa na kufahamu vizuri sana dini mahali zilitoka. Dini ya kwanza tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi na alianzilisha katika shamba la Edeni. Tunaenda mbele. Asante. Msomaji wangu, jipange sababu tunaendelea. Basi mbingu zikaweza kukamilika na jeshi lote la malaika likaweza kukamilika katika siku hiyo ya saba mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Mungu akastarehe pamoja na mitume na malaika wake na pamoja na viumbe ambao waliweza kuumbwa, na akatakaza siku ya saba akaiweka kando na siku zingine, ili mwanadamu aweze kumtukuza na aweze kuikumbuka siku ya saba. Na anapokuja katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Fanya kazi katika siku sita zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mungu. Na tunapoweza kuangalia Yesu anapoweza kuja katika kitabu cha Luka 4, anaingia pale katika hekalu siku ya Sabato. Na katika siku ya Sabato anachukua mahali pa kusoma. Anasoma mahali ambapo anachukua chuo, anasoma mahali ambapo Nabii Isaia alikuwa amelenga, akasema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yako na amekumwagia mafuta. Akasoma hayo mambo yote katika siku ya saba ambayo ni Sabato. Kwa hivyo akatudhihirishia ya kwamba lazima tuweze kufuata yale ambayo aliweza kufuata, na aliweza kufuata yale ambayo babake alitanguliza katika kuyatenda. Praise God.
Amen.
Mpaka hapo kuna uwezekano ya kwamba umesikia na ukawa na shaka ama ukawa na swali katika yale ambayo nimeweza kufunza. Kwa njia ya kunyenyekea sana, ningependa kama unaweza kuwa na swali, huwa tunajibu maswali, na sisi huwa tunajibu maswali kwa Biblia. Ukiwa na Biblia yako kuja nayo nikosoe katika Biblia, na tutaweza kukosoana katika Biblia. Na tunaendelea. Kwa hivyo katika siku hiyo Mungu akaweza kupumzika. Kuna vitu ambavyo vinaitwa ibada ambavyo wanadamu wameweza kuvileta. Kuna ibada za aina nyingi. Kuna ibada ambazo wanadamu wameweza kuzileta, na kuna ibada ambayo ni ya kweli ambayo Mungu aliweza kuileta pale kutoka mwanzo. Tunaona ya kwamba ibada ambazo ziliweza kuletwa na wanadamu ni baadhi yake ni ibada ya kuabudu miti, ibada ya kuabudu mawe, ibada ya kuabudu sanamu, ibada ya kuabudu milima, ibada ya kuabudu miezi, ibada ya kuabudu nyota, ibada ya kuabudu sayari, ibada ya kuabudu wanyama na kadhalika. Praise God. Kwa hivyo uabudu ni uti wa mgongo wa dini. Uabudu ni uti wa mgongo wa dini. Na dini pasipo kuabudu inakuwa ni opposite. Kwa hivyo ibada hizi zote zimeweza kuletwa. Kuna ibada ambazo nimeweza kuzisoma, tunaona ya kwamba wanadamu waliweza kuzileta na wakaziweka katika hali ya kuabudu, na wengi wakaweza kuzileta mpaka makanisani. Unakuta ya kwamba wameletewa mpaka misongo ya watu ili wakaweza kuabudu, na baadhi yao wako mpaka na vitu ambavyo wanavibeba kwa miili yao wakisema ya kwamba bado ndizo zinawasaidia katika ibada. Kwa hivyo uabudu wa kweli ni Mungu Aliweka sahihi, alipanga na aliupanga jinsi ambavyo mwanadamu ataweza kumtii katika hali ya kuabudu kwa kweli. Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli, unajua kuna uabudu aina nyingi, na katika kitabu cha Ezekieli 8, mzee najua ya kwamba unajua Ezekieli 8 mstari wa 15 na mstari wa 16, tunaona ya kwamba kuna wale ambao walikuwa wamepea jua kisogo wakiweza kuiabudu. Hebu niweze kunisomea katika kitabu cha Ezekieli hiyo
Ezekieli 8
mstari wa 15 na 16 inasemaje?
asema, neno la Bwana asema, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko na makuu kuliko haya.
Akanileta mpaka
Akamshika akamleta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Nyumba ya Bwana ndio hii, ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Sasa wameleta ibada chafu mpaka katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo akamleta mpaka katika ua la ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la nyumba ya Bwana,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
kulikuwa na watu kama 20 ambao sasa wamekaidi. Kuna watu kama 20 wamekaidi, wako katika nyumba ya Bwana, hawataki ibada ya kweli, wamekaidi. Sasa wanaabudu watu kama ngapi? 20, 25.
25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Wameipa kisogo hekalu la Mungu
na nyuso zao zimeelekea
na nyuso zao zimetazama upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua
upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
kwa kuelekea upande wa mashariki. Kwa hivyo uabudu wa jua au kukuja leo au kukuja jana, uabudu wa jua umekuweko na wanadamu ndio walikataa, na ndio maana yake akasema pale mwanzo pale akasema pale juu aliweza kusema vizuri sana, utashangaa sababu watu watakuja na mambo makuu, na ndio maana yake anamleta mpaka nje, anamuonyesha ya kwamba watu wakiabudu wanaabudu kile ambacho wao wanaona ni vyema waweze kukiabudu. Mpaka hapo tuko sawa? Mpaka hapo tunaenda vizuri? Mpaka hapo tumeona ya kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa uabudu wa jua. Uabudu wa jua uliweza kuletwa na mwanadamu. Uabudu wa jua uliweza kuletwa na mwanadamu. Na ninapoweza kuleta uabudu wa jua, jua liliweza kuabudiwa. Liliweza kuabudiwa na wanadamu. Na siku ya kuabudu jua wakaweza sasa, sababu wanaabudu jua, wakaweza sasa kutenga siku ambaye sasa itaweza kushikanishwa na uabudu huu wa jua. Na maandiko yako wazi, lakini sisi hatuchunguzi wala hatuna maana. Yaani sisi tunanyamaza tu, sisi tunaenda pale tunarukaruka, tunapiga ndarama, tunapiga mambo, hatuchunguzi dini yetu ilitoka wapi. Tumeona dini ya kweli ilitoka katika shamba la Eden, na Mungu akaanzisha dini ya kweli na akaweza kupumzika na watu wawili, na akiwa na malaika wa mbinguni, akiwa na jeshi lote la mbinguni, akiwa na wanyama, akiwa na viumbe vyote ambavyo viliumbwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba alisema ya kwamba tutaweza kushangazwa na makuu ambao watu wanazidi kuyatenda na kuyatekeleza. Kwa hivyo akanipeleka nje, akanionyesha watu ambao wanaabudu wamekataa, yani watu ambao wako katika dini wamekataa mambo ya dini, wameamua sasa wafanye mambo yao katika dini. Na ndio maana yake leo hii unapata kuelewa na kupata kujua ya kwamba dini zimekuwa nyingi sana katika dunia. Dini zimekuwa nyingi sana katika dunia. Tumeona dini ambazo ziko katika dunia ni zaidi ya 4,000. Dini ambazo ziko katika dunia. Kenya yetu tukaona tuko na dini kama 1260.
Dini. Na dini hizi zote ziko na Biblia moja. Dini hizi zote ziko na Mungu moja. Dini hizi zote zinaenda mbinguni moja. Hawajawahi ongeza Biblia, ila hawajawahi ongeza pia mbingu, bado wanapigana ya kwamba wote wanaenda katika mbingu moja. Kwa hivyo wakaanza kuabudu katika vitu sasa. Na ndio maana yake unakuta katika dini nyingi unakuta wamechora miezi, wamechora nyota, wamechora jua. Au hujajiuliza ni kwa nini? Wamechora jua, wamechora miezi, wamechora nyota, yaani wanaabudu hizo vitu. Yaani waliachana na muumbo wa vitu, wakaanza kuabudu vile ambavyo muumbaji ameweza kuviumba. Na ndio maana yake asubuhi tukajifunza kuhusu kuabudu Mungu asiyeweza kujulikana. Sababu wengi waliweza kufanya ibada nyingi sana ya miungu ambayo isiyoweza kujulikana. Tukaona kuna Mungu ambaye alikuwa anaitwa Mungu Zeus, ambaye alikuwa ni fiti 30 kupanda juu, ambao Waathene walikuwa wanaabudu. Tukaona kuna Mungu ambaye ni mke ambaye alikuwa ametengezwa, alikuwa na fiti kutoka fiti 40 kupanda juu. Na ndio maana yake Paulo anapoweza kutembea anasema ya kwamba katika haya yote na katika nyinyi naona ya kwamba nyinyi ni waabudu wa dini. Na anasema ya kwamba katika dini, yani anasema dini. Na ndio maana yake nikasema asubuhi tupigie mstari dini, sababu dini ndio inashika mambo yote. Na anawapongeza kwanza, sababu wao ni waabudu, wametengeza. Anawaeleza na anakuelekeza ya kwamba Mungu Zeus mnamjua, mnamuelewa, mnaelewa umaarufu wake, mnajua Mungu Zeus. Anasema ya kwamba Mungu Athene mmeweza kumjua na mnamfahamu, na ndio maana yake mnamjengea dhabahu ambayo iko 40 meters kupanda juu, sababu mnamuelewa. Lakini Mungu huyu mwingine ambaye mnaandika ya kwamba hamumjui wala hamumfahamu, na sababu hamjui afananaje wala anaabudiwaje, mnaacha kituo peke yake kusema kwa Mungu asiyejulikana. Huenda ikawa pia wewe unaabudu Mungu ambaye usiyeweza kumjua, Mungu ambaye hajulikani. Na ndio maana yake mimi nimekutanguliza katika Biblia, sitaki kukupea hadithi. Tumeenda moja kwa moja katika Biblia. Siku ya 7 mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka wa kwanza, Mungu akapumzika na watu watatu wawili. Hiyo si kutoka kwa mafikira yangu. Sasa ningependa ukuje unichallenge, unionyeshe siku ya 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza dini ilikuwa gani? Ningependa unichallenge. So tunaendelea. Mahali ambapo tulikuwa katika kitabu cha Ezekieli 8 mstari wa 15 mpaka 16 inasema ya kwamba wamepee kanisa la Mungu kisogo na wameangalia jua, wanaabudu jua. Kwa hivyo ikawa siku wakawa lazima waweze kutenga siku ya Mungu huyu ambaye ni jua, sababu walimfanya, nilikwambia kwamba walianza kuabudu viumbe wakaachana na Mungu. Na ndio maana yake ili Mungu huyu ambaye amekuja wa kigeni ambaye ni jua aweze kuwa na jina, akapewa jina ambaye ni Sunday. Mpaka hapo kama uko na shida na mimi ukuje uniulize, sababu niko hapa, hakuna mahali naenda. Na ukuje unichallenge katika Biblia. Kwa hivyo maandiko matakatifu yanasema ya kwamba, na anasema vizuri sana, yako wazi sana katika Ezekieli 8 mstari wa 15 hadi 16 yanasema ya kwamba Katika soma tena msomaji, unajua naweza kusema mambo mengi sana.
Ezekieli 8:15. Akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. 16.
Kidogo tena turudi hapo hapo.
Akaniambia, mwanadamu, umeona haya?
Akaniambia mwanadamu, sasa yeye anakuuliza leo, sababu wewe tumekuonyesha leo tarehe 7, siku ya 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza. Sasa inasema nini hapo chini?
Mwanadamu, umeona haya?
Mwanadamu, umeona haya? Hii ni Biblia inasema hivyo katika Ezekieli
15.
8:15 na 16. Mwanadamu, umeona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Na ndio maana yake utaona machukizo mengi ya kwamba dini zikiwa nyingi, utaona dini kama 50, dini kama 60, dini kama 1000, utaona machukizo mengi sana. Na ndio maana yake dini zingine zimehakikisha ya kwamba vijana siku hizi wanaoana vijana kwa vijana. Hii ni dini ambayo inawaabudu waabudu wa sanamu. Soma.
16.
Ni Biblia tunasoma. Soma nami hapo nyumbani katika kitabu cha Isaia 8, Ezekieli 8 mstari wa 15 na 16.
Akanileta Ezekieli 16 inasema, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana,
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama,
na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi na madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
walikuwa watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Mungu. Kwa hivyo wamekatana na mambo ambayo yanafundishwa katika hekalu la Mungu. Sasa wameamua wanataka mafundisho yao,
na nyuso zao zimeelekea
na nyuso zao sasa haziangalii Bwana tena, zinaangalia nje,
upande wa mashariki,
zimeangalia upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Asante sana. Kwa hivyo uabudu ukaendelea, uabudu wa kuabudu jua, na jua likafanywa likawa Mungu, likatakazwa likawa Mungu, na likatafutiwa siku ambayo ni ya kuiabudu, likaabudiwa na likaabudiwa, na wakaabudu wale walianza wakiwa 24 na wazee kama 24 wakiendelea hivyo. Na pale katika Mwanzo tunaona ya kwamba naye Mungu akaanza na watu wawili. Mungu haendi na umati, msikizaji wangu. Mungu si kama mwanadamu, haendi na umati. Anaenda katika uchache, haendi katika umati. Mahali ambapo kuna wengi, haendi huko, anaendaga opposite. Kwa hivyo wakapanga jinsi ambavyo wataweza kuwa na siku ambayo ni ya kuabudu, na wakaipea jina Sunday. Na siku hiyo iliweza kupeanwa katika mwaka wa 321 BK mwezi wa 3 tarehe 7, na iliweza kuwekwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Constantine Max 1. Huyo ndiye aliweza kuweka hiyo siku, akasema ya kwamba tumeabudu jua sana na sasa tungependa tuwe na siku yake. Sasa wakaiweka Sunday, na waliweka mwaka wa 321 mwezi wa 3 tarehe 7 ndio wakaweka siku ya Sunday. Na Constantine ambaye ni Max 1 ndiye aliweza kuweka hiyo sheria ya Sunday, akiwa anashirikiana na mtu alikuwa anaitwa Sylvester, na siku hiyo ikawa official na ikawa imewekwa katika kalenda. Sasa kile ambacho kitakuja kukushangaza na kile ambacho kitakuja kukushangaza zaidi, unaweza kusikia hii usikie ni kama hadithi, usikie ni kama nabuni, lakini itakuja kukushangaza. Kama jinsi ambavyo Nebukadneza aliweza kusimamisha mfano katika uwanja wa Dura, akasema ya kwamba watu wote waweze kuabudu katika mfano ule.
Vivyo hivyo history, na ndio maana yake nikaanza na historia, sababu historia inajirudia yenyewe, na hii historia itajirudia na watu wa Mungu watateswa, watu wa Mungu watateswa. Kwa hivyo historia haiendi, inajirudia. Na ndio maana yake historia ilipoweza kujirudia, wakati Yesu alipoweza kuondoa, kuchukuliwa na mitume wake, wakaenda kumuonyesha jinsi ambavyo Yerusalemu ilivyoweza kuwa imejengwa. Akasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 24, akasema ya kwamba halitasalia jiwe moja limesimama juu ya nyingine. Watu wa Mungu walioweza kuwa wako katika Yerusalemu wakaweza kuchinjwa na mitume wakaweza kutoka. Vivyo hivyo katika Yerusalemu ambayo ni katika Yerusalemu hiyo ambayo ilikuweko, waliweza kuchinjwa na kuuawa. Na historia inajirudia. Historia iendi, inajirudia. Especially historia ya Biblia inajirudia. Na ndio maana yake katika Biblia nilikueleza juzi, nikakwambia hakuna kitu ambacho kinatokaga katika historia ambacho Mungu hakuwa amepanga. Alikuwa amepanga, sababu yeye ni Alfa na Omega, anajua mwanzo akiwa mwisho na mwisho akiwa mwanzo. Praise God. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa mpango. Mungu wetu ni wa mpango. Kwa hivyo Roman Catholic ilianza katika uongozi wake, ndio iliweza kuleta uabudu wa siku ya ibada ya Jumapili, na watu wengi wakaweza kuuawa na wengi wakaweza kuingia katika ibada ile ya kuabudu siku ya Sunday. Kwa hivyo na ndio wakaleta kanisani, wakavichukua vitu katika nje ambavyo vilikuwa ni vya waabudu wa sanamu, wakazileta katika kanisani, sababu waliweza kuleta vitu kama miti, misalaba, vitu ambavyo haviongei, ambavyo maandiko matakatifu yanasema ya kwamba visiabudiwe. Wakaweza kuvileta kanisani, wakaweza kuleta Yesu, wakaweza kuleta Maria, wakaweza kuchukua maandiko matakatifu katika amri ya pili ambayo inasema ya kwamba usiabudu chochote. Akaweza kuikata mara mbili, akaweza kuikata mara mbili na akaondoa mahali ambapo kunaambiwa ya kwamba usiabudu, akatoa hiyo ili iweze kumfavor. Hiyo ni historia. Unapoweza kutaka kuelewa zaidi, enda pale library utaona, utajua hiyo historia yote, utajua. Enda uchunguze, na vitabu viko vingi sana. Ilipofika mwaka wa 589 AD, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Siddhartha Gautama aliweza kuleta dini yake, ambapo alileta kanisa ya Buddhism, wale watu ambao wanajiita Buddha. Inapofika mwaka wa 622 AD, kuna mjamaa mmoja ambaye anaitwa Muhammad akaweza kuingia pia, naye akaweza kusema ya kwamba hataweza kuachwa nyuma. Mwaka wa 622 AD akaweza kuanzisha dini yake ambao ni ya Waislamu mwaka wa 622 AD. Sasa hii AD ni after death, baada ya Yesu kufa, Muhammad aliweza kuanzisha dini ya Uislamu. Katika mwaka wa 1054 AD, Eastern Orthodox ikaanzishwa huko Istanbul. Hiyo umeshawahi kusikia mahali ambapo kunaitwa Istanbul. Huko ndio nini Orthodox, kanisa ambayo inaitwa Orthodox iliweza kuanzishwa kule ambapo kunaitwa Uturuki. Naomba uamshe huyo mzee, amelala sana. Katika kule ambapo kunaitwa Uturuki. Katika mwaka wa 1517 AD kanisa la Lutherans likaanzishwa na mfuasi ambaye anaitwa Martin Luther. Nataka ujue historia ya kanisa lako, ili ujue historia ya kanisa yako. Kama historia ya kanisa yako kuna mahali ambapo inakuwa traced katika historia, sababu historia iko na maana. Martin Luther wafuasi wake wakaanzisha kanisa huko Ujerumani katika mwaka wa 1517 ambapo inaitwa Lutherans. Mwaka wa 1534 AD King Henry wa Uingereza Akaanzisha kanisa lake ambalo linaitwa Anglican. Najua kanisa hili unaijua, ambalo linaitwa Anglican. Lilianzishwa mwaka wa 1534 AD after death. Na lilipoweza kufika Kenya likaitwa CPK. Naona kuna watu ambao wanafahamu hii mambo, sababu kabla hata sijasema wameweza kusema ni CPK. Ilipofika mwaka wa 2000 likabadilishwa jina, na mwaka huo wa 2000 ndipo likaweza kuitwa CPK, Church of the Province of Kenya, CPK. Kuna kanisa ambalo linaitwa Presbyterian Church ambayo ni PCA. Leo nimekuletea hadithi ya kanisa sababu ina maana. Mwaka wa 1560 AD mtu ambaye anaitwa John Knox ndiye aliweza kuanzisha kanisa ambalo linaitwa PCEA. Na mwaka wa 1581 AD George Brown akaanzisha kanisa la Congregational. Mwaka wa 1612, Thomas Campbell akaanzisha kanisa la Baptism 1612, kanisa la Baptism. Sasa likawa sasa ni kanisa la kubatiza kwa maji mengi. Inapofika mwaka wa 1652 AD, John Fox akaanzisha kanisa ambalo ni la marafiki ambalo linaitwa Friends Church. Mwaka wa 1702 John Wesley AD akaona ya kwamba ameachwa chini, ameachwa nyuma, na akabuni na akaanzisha kanisa ambalo linaitwa Methodist Church
Mwaka wa.
1702. 1702 ndipo mtu ambaye anaitwa John Wesley alianzisha kanisa la Methodist. Na inapoweza kufika mwaka wa 1824 25 AD na mwaka wa 1827 watu wawili ambao walikuwa mmoja anaitwa Junior na mwingine anaitwa Jonathan wakaanzisha kanisa la Mormons. Inapofika mwaka wa 1831 AD, J.N. Darby akaribuni na kanisa la Brethren Freeman, na mwaka wa 1842 AD Edward Living akabuni New Apostolic Church, kanisa ambalo ni la mitume, ikabuniwa na likaongezwa new mwaka huo. Inapofika mwaka wa 1843 A.D. Thomas Soranus akabuni kanisa la Uhuru Free Church, na mwaka wa 1866 Mary Eddy Baker akaweza kuanzisha Christian Science. Mwaka wa 1872 AD Charles Taze Russian akaanzisha Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova, ambao hawaekaji msalaba kanisani, hawaekaji kitu chochote kanisani, wanajengaga nyumba ya kona, wanaandika mashahidi wa Yehova. Hao walianza mwaka wa 1872 na ilianzishwa na mtu anaitwa Charles Taze. Inapofika mwaka wa 1878 kuna jamaa ambaye anajiita William Booth akaweza kubuni na kuwa na kanisa ambayo inaitwa Salvation Army, jeshi la wokovu, ndio inaitwa Salvation Army.
Huo ulikuwa ni mwaka wa 1878, baada ya mwaka wa 1872. 1878 akaweza kuwa na kanisa hilo. Kanisa ambalo lilipendwa sana, kanisa ambalo lilikuwa kanisa enzi, kanisa ambalo lilikuwa la mtukufu rais wetu wa Kenya ambaye alikuwa anaitwa Daniel Toroitich Arap Moi, ikaanzia 1902 African Inland Church. Praise God. Kwa hivyo kanisa la African Inland Church likaanzia mwaka wa 1902 ambayo inaitwa AIC. Kuna wimbo ambao nilikuwa napenda sana, ilikuwa inaitwa AIC Makongeni. Hao walikuwa waimbaji hatari sana. Hata wazee wa zamani wote wanapoweza kufikiwa na huu ujumbe ama wanapofikiwa na hii sauti, wanakumbuka ya kwamba AIC Milimani ilikuwa inaimba sana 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 sana. Hao watu walikuwa hatari. Kanisa lao lilikuwa limeanzishwa mwaka wa 1902. Katika mwaka wa 1914, tunaendelea kukuja, tunakuja kwa kanisa lako bado. Katika mwaka wa 1914 AD, Assemblies of God ikaanzishwa ambayo inaitwa AG, Assemblies of God ikaanzishwa katika mwaka wa 1914. Ningependa niweze kusoma ya kwamba kanisa la Mungu bado lilikuwa katika mwanzo, katika jangwa pia kanisa la Mungu lilikuwepo. Msomaji, ningependa uende moja kwa moja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 38. Msomaji wangu 7,
Matendo ya Mitume 7:38.
soma inasemaje?
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai,
Kwa hivyo yeye ndiye aliyeweza kuwa na kanisa kule jangwani, ambaye aliyeweza kusema naye malaika katika mlima wa Sinai. Huyu ni nani?
tena pamoja na baba zetu.
Tena pamoja na baba zetu ambao ni wa kale. Mungu huyu mwenye kuumba, Mungu muumba, Mungu ambaye ni Yesu, Mungu ambaye akona amechukua umbo la mwanadamu, akaweza kuwa na kanisa kule jangwani na akaweza kuwa na kanisa kule mwanzo. Hapo mwanzo alipoweza kuziumba mbingu na nchi katika vilindi, alikuwa kila kitu kilikuwa hakuna na ukiwa. Anasema kila kitu kilikuwa ukiwa na hakuna, yaani hakuna, ilikuwa hivyo. Tohu bohu. Tohu bohu ni jina la Kiebrania ambayo inasema ukiwa na utupu. Yes, soma.
Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Huyu ndiye aliyeweza kupokea maneno ya uzima ambaye ni Kristo. Akapokea maneno ya uzima, sasa nasi aweze kufikisha kwetu. Praise God. Kwa hivyo kanisa liliweza kuwa kuweko mpaka kule jangwani. Kanisa lililoweza kuwa kule jangwani ni kanisa ambalo Mungu aliweza kuwaongoza watu wake, na akaweza kuwa na kanisa kule jangwani, akaweza mchana kuwazingira katika wingu ambalo lilikuwa ni wingu la kuweza kuwalinda na jua kali, na inapokuwa wakati wa usiku anatan ile wingu linaweza kuwa joto, linaweza kuwakinga na baridi. Praise God. Kwa hivyo kanisa la Mungu bado liko na makanisa ya watu bado yako, na ameweza kuandamana kila wakati. Haya, baada ya Waafrika kuona ya kwamba makanisa ya wazungu yamekuwa mengi. Hallelujah. God is good another time. Nimesoma historia mingi sana ya wazungu, lakini sasa Waafrika nao wakanyamaza, wakaona ai haiendagi namna hii. Wakaanza kuona ya kwamba wajua makanisa yote hayo yametoka katika uzungu uzungu. Sasa wazungu Waafrika wakasema hata sisi hatuachi nyuma. Katika mwaka wa 1929 kuna mjamaa mmoja ambaye anaitwa Prophet Kinyanjui. Sasa wakaanza kujiweka majina ya prophet. Wajua prophet, wajua unaweza kufikiria prophet Jina. Unajua unaweza kufikiri prophet ni jina ya kisasa, lakini prophet ni jina mzee sana. Hata hawafai kujiita prophet sababu hiyo ni jina mzee sana. 1929. 1929. Imagine prophet. Wamekosa majina yote wakajiita prophet. Sasa mwaka wa 1929 mjamaa mmoja kutoka hapa juu ambaye ni Mkikuyu ambaye anaitwa Kinyanjui, Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mukorino. Yaani baada ya yeye kuelewa na kufahamu ya kwamba hajaweza kumfahamu Mwokozi ni nani. Wajua kwa Kikuyu kusema Mukorino ni kusema Mwokozi. Mwokozi ni nani? Sasa akakosa kuelewa Mwokozi ni nani. Katika Kikuyu kusema Mukorino ni kusema Mwokozi ni nani? Nani atakayeweza kuniokoa? Sasa alipoweza kukosa kuelewa Mwokozi ni nani, 1929 akaamua ya kwamba abuni dini yake ya kutafuta Mwokozi ni nani. Mpaka hapo na iko na imani ya kwamba tuko pamoja. Katika mwaka wa 1933 AD kuna mjamaa mmoja ambaye anajiita William Marion Branham. Huyu mjamaa anakuwa na vituko vingi sana. Akabuni kanisa ambalo linaitwa Branham. Anakuwa na vituko vingi sana huyu jamaa. Ukienda katika hiyo dini iko na vituko. Na vituko zinakuwa zimejificha sana. Hauwezi kuelewa, lakini unapoingia katika hiyo dini unavielewa. Tumekaa na watu wawili wa kanisa hilo wako na vituko vingi sana. Iliweza kuanzishwa mwaka huo wa 1933. Tunapofika mwaka wa 1945 tukawa na kanisa linajiita Truth Church ikaanzishwa. Katika mwaka wa 1950 kuna mjamaa ambaye anajiita Elijah Masinde akaanzisha kanisa la Musambwe. Musambwa. Hii ni kanisa la Western. Musambwa, kanisa la Musambwa ni la Western huko. Katika sasa watu wa Western wakaona hata wameachwa nyuma. Wakaamua sasa hata sisi tunafaa tuvute pamoja. Harambee, harambee, tuvute pamoja. Hata wao wakaona wavute pamoja. Wakasema harambee, harambee wafanye nini? Wavute pamoja. Wakaamua sasa hata sisi tutakuwa na dini yetu. Akawapi cha hospital. Wakaanza kwenda pande ya Western sasa. Wanavuta wakipeleka pande ya Western. Kwa hivyo mjamaa anaitwa Papa John Odeto akabuni Legio Maria mwaka wa 1952. Wale ambao wanabebaka kimsalaba kikubwa katika nguo zao, wanavaa nguo za white, wanavaa kikofia kingine juu na wanabeba bokora. Hao walianza 1952. Mwaka wa 1952 ulipoweza kufika, hao Legio Maria wakaamua hata sisi tuko. Na sasa wakashindwa kufanya mambo yao, wakaangalia wakaiba ile rozari ya Wakatoliki, wakakuja nayo wakaweka kwa shingo yao. Kwa hivyo wamebuni kutoka pande gani? Wakachukua kwa Katoliki, lakini wakawa Legio Maria. Kwa hivyo tukaenda bado katika mwaka wa 1953 kuna mjamaa anaitwa Damascus Mashakari akabuni kanisa ambaye inaitwa Full Gospel. Sasa ni gospel ikuwa full sasa. Akaingia na ile inaitwa full swing, akaingia katika full gospel. Sasa gospel ilikuwa nusu, akaona ya kwamba 1953 gospel hiyo yote. Praise God. Na gospel ikawa nini? Gospel ikawa full. Na ikawa full gospel. Kwa hivyo dini zikaendelea kuwa mingi. Dini zikaendelea kuchemuka. Hawa wanapoweza kusikia hii nao wanabuni yao. Hawa wanapoweza kusikia hii nao wanabuni yao. Inapofika mwaka wa 1955, kumbuka hiyo ni wakati wa Kenya ambayo ilikuwa haijafanya nini?
Chapaka nice.
Kenya ilipata uhuru mwaka gani by the way? 1963. Kwa hivyo katika mwaka wa 1955 Kenya tulikuwa hata sisi tuko mbele. Inapofika mwaka wa 1955 kuna mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Jomo Kenyatta akaanzisha kanisa la African Independence Pentecostal Church of Africa, AIPCA.
Ndiye alianzisha. Huyo mzee alikuwa moto, mofaya.
A
Huyo mzee alikuwa mzee mofaya.
AICC.
Katika mwaka wa 1955 AD, Mzee Jomo Kenyatta akaanzisha kanisa la African Independence Pentecost Church of Africa. Ameongeza mpaka mwisho of Africa. AIPCA.
Yeah.
Mwanzilishi wake hakuwa hata amebatizwa, lakini alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta.
Kenyatta.
Hakuwa amebatizwa. Yeye ndiye katika akili zake akaona ya kwamba na niko na mambo, akaanza dini, na alipoanza kuanza dini akaisukuma na ikawa dini. Inapoweza kufikia mwaka wa 1960 na 1969, makanisa hapo nyuma, katika makanisa hayo yote nimekutajia, makanisa yote yale nimekutajia katika huko 1955 ambayo ni ya Kenyatta AIPCA, hizo makanisa zote hakukuwa na kanisa ambalo lilikuwa linaomba na roho. Kutoka mwaka wa 1955 kurudi nyuma hakukuwa na kanisa yenye ilikuwa inaomba na roho. Sababu umeziona zote, hata za kina Mokorino hazikuwa zinaomba na roho katika hiyo miaka. Hawakuwa wanaomba na roho. Walikuwa wanaomba kitu ambacho unasikia, wanaomba vizuri kitu ambacho unasikia, na wanatoa unabii, lakini hawakuwa wanaomba na roho. Kufikia mwaka wa 1960 na 1969 yakabuniwa makanisa ya roho katika mwaka wa 1960 na 1969. Kumbuka makanisa haya yote yanabuniwa na watu. Watu ndio wanabuni haya makanisa. Sababu tuliona kanisa moja ambayo ilianza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, ambayo ilikuwa ya Mungu na Adam na Hawa. Lakini hizi kanisa zingine zote ziko na hadithi zake zimeanzishwa na watu. Ile ilianzishwa na Mungu. Kufikia mwaka wa 1960 na mwaka wa 1969 yakabuniwa makanisa ya roho na ya kuongea na lugha mbalimbali, na zaidi ya mno ikaanzishwa mpaka makanisa zile za kujiangusha, yaani mtu anaanguka anapingirika. Makanisa yakaanza vituko sasa. 1960 huko makanisa yakaanza vituko, anaanguka, pokea, choma, ikaanza hapo, choma, hii shetani, tapika. Hizo ndizo kanisa zilianza, tapika, tapika. Ati anasema nini? Unatoa maji, unasema nini? Unapatiwa maji. Ati nena, ondoka, choma. Hizo kanisa zikaanza hapo.
Na Njoroge Gondo.
Kanisa zamani unapoweza kuangalia katika miaka ya 1960s huko nyuma, 1955 hazikuwa na vituko. Sasa vituko sasa zinakuja. Saa hii ndizo sasa nataka kukuletea vituko vile zinakuja. Ikawa sasa watu wataanza kuangushwa na maroho na kupagawa. Mtu anaambiwa toka, toka, shetani toka, anaongea, anasema mambo kama hayo. Hizo vituko zikaanza kukuja kanisani. Kwa hivyo shetani akabadilishwa jina na akaingia kanisani na akaokoka na akaanza kufanya ishara. Makanisa haya ambayo tunayaona kutoka mwaka wa 1960 na 1969, miongoni mwao ni kanisa zile ambazo nitaweza kukutajia, ndizo kanisa ambazo zilianza hizo vituko za roho, kuwa na roho ambayo ni roho huyo Roho Mtakatifu mwenye anaangusha watu mpaka anatoa kina mama nguo. Roho wa Mungu, yaani roho wa Mungu anaangusha watu, anaangusha mama, anamtoa mpaka nguo, na ni roho wa Mungu. Haya ndio baadhi ya makanisa hayo. Kanisa ambalo ni Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church, Bethany, Apostolic Faith, Restoration, Evangelical Missions, Overcoming Faith, New Testament, Glory Church, Maranatha, P. Pepper Church, Crisco, Christian Miracle, Shadows Miracle, na Church of Zion, African Deliverance Church, Church of God in Christ, Church of God, Mountain Assembly, Church of God of Prophecy, United Gospel Tabernacle, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army. Makanisa haya ni mengi ambayo ni yako na roho. United Gospel Tabernacle, Revival International, Pentecostal Mission, Pentecostal World, Jesus Army, Minister of Glory, of His Glory, Association of Vineyard Church, Calvary Chapel, Charismatic Epistle Church, City Harvest Church, Faith in Christ na mengine mengi. Jerusalem Acres, makanisa yako na yako na majina ambayo ni majina ya kushangaza. True Jesus Christ Church na makanisa mengine mengi, Bible Christian Mission, Destiny Church, New Life Fellowship, Kibango Church, Aradura, Ma Thomas Church. Kuna makanisa mengine mengi sana. Christ Apostolic Miracles.